Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Karibu na hii ni Spoti Leo. Kubwa kwa siku ya leo ni Yanga waanza mazungumzo na Kelvin Yondani. Taarifa kamili zinaeleza kwamba Kelvin Yondani, beki mkongwe ndani ya klabu ya Yanga ambaye aliachwa jumla baada ya mkataba wake kuisha, inaelezwa kuwa yupo kwenye mazungumzo na mabosi wake hao ili aweze kurejea kikosini hapo. Yondani aliweza kuachwa pamoja na beki wa kulia, hapa namzungumzia Juma Abdul, ambao kwa nyakati tofauti ndani ya Yanga waliwahi kuvaa kitambaa cha unaoza ndani ya timu hiyo. Sababu ya kuachwa ni kushindwa kuelewana kwenye masuala ya kimkataba, jambo lililofanya pande zote mbili kukubaliana kila mmoja aendelee na maisha yake. Abdul mpaka anaachwa na Yanga baada ya mkataba wake kuisha, alikuwa ni naoza msaidizi ndani ya kikosi hicho, huku aliyekuwa naoza wa timu hiyo alikuwa ni Papy Kabamba Tshishimbi, ambapo pia na yeye mkataba wake ndani ya timu hiyo uliweza kumalizika. Habari zinaeleza kuwa kwa sasa mabosi wa Yanga wameanza kufanya mazungumzo na Kelvin Yondani ili kumrejesha ndani ya kikosi hicho kwa ajili ya kuendelea kupambana kwa msimu 2020 2021. Ofisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli hivi karibuni alisema kuwa timu ipo imara kwenye usajili na ikiwa itahitaji saini ya nyota yoyote yule ni rahisi kumpata kwa kuwa wana jamii. Taarifa hii inaeleza kwamba mchezaji ambaye tutakuwa na malengo naye ni rahisi kwetu kumpata kwa kuwa uwezo tunao na tunatambua kwamba malengo yetu yapo kwenye jambo gani, bado tunaendelea na usajili, hivyo wachezaji wetu wote tutatambulisha Agosti 30 uwanja wa Mkapa. Kumbuka hii inaitwa ile siku ya wananchi ambapo itakuwa inafanyika tarehe 30 ya mwezi huu mwaka ukiwa ni wa 2020. Lakini tukigeukia upande wa pili, tazame taarifa ambayo inahusiana na nyota mpya ambaye aliweza kusajiliwa ndani ya klabu ya Young Africans. Hapa anazungumzia Michael Sarpong, mchezaji mpya wa klabu ya Yanga. Amesema kuwa anafurahi kujiunga na Yanga na anaamini kwamba atapambana kufikia malengo ya timu hiyo. Sarpong, raia wa Ghana, yeye ni mshambuliaji, ameweza kumalizana na Yanga kwa dili la miaka 2 na anatarajiwa kutambulishwa rasmi Agosti 30 kwenye kilele cha wiki ya wananchi, uwanja ukiwa ni wa Mkapa pale jijini Dar es Salaam. Anaungana na wachezaji wengine wawili ambao ni Tuisila Kisinda pamoja na Tunombe Mukoko ambao wanatarajiwa kuanza rasmi mazoezi kesho kuungana na wachezaji wenzao ambao tayari walishaanza mazoezi tangu Agasti 10. Nyota huyo amesema kwamba ninafurahi kuwa mwanafamilia wa Yanga, ninatambua kwamba ni timu kubwa na ina wachezaji wengi wazuri, hivyo nitachofanya ni kutimiza majukumu yangu kwa kushirikiana na wachezaji wenzangu. Hayo sio maneno yangu, ni maneno ya nyota huyo mpya wa klabu ya Young Africans, ambapo amesema kwamba ataweza kushirikiana na wachezaji wenzake. Ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii uliotoka kusikia? Cha kufanya tu ni wewe kuhakikisha unaniachia komenti yako kupitia hapa ndani ya Spoti Leo. Kwa sasa hivi ni kuage tu, nikwambie bye bye.